Simbo. Wewe Simbo.
Abe mama.
Unaenda wapi?
Mama, mimi naenda chooni.
Uko ni chooni?
Ila mama, mimi nimechoka kukaa ndani peke yangu.
Unajua leo ni siku yetu muhimu. Hutakiwi kutoka nje. Toka, rudi ndani.
Subiri mpenzi wangu.
Oya sipo, mimi niko kwenye vibe bwana. Nipe hata kidogo basi. Mbona kila siku nikitaka kumaliza unanisukumiza wewe? Kwani una roho mbaya?
Jamani Kidizi, mimi leo sijajiandaa.
Sasa wewe Yasipo, kila siku unataka kujipanga. Uone na vitari. Au unataka kuja na mabunduki useme unaenda vitari? Hivi kweli jamani Yasipo wewe, mbona una roho mbaya? Sikiliza bibi, sawa, unajua nakupenda eh? Nipe hata kadogo kidogo, utafanya niongeze kidogo kidogo.
Mpenzi wangu, mimi nalijua ile ndio kama nakupenda. Mimi mwenyewe pia nakupenda. Lakini sasa mimi bado yani, unajua sijawahi kufanya ule mchezo.
Sasa baby sikiliza, wewe usije kufanya katika mchezo, mimi nakufundisha taratibu, ushaelewa? Usijali baby.
Hapana, hapana.
Ah, Nyasimbo. Basi naomba hata kidogo mwenzako mimi na upwiru kidogo.
Manake mwafundisha watu wengi.
Kwenye kufundisha yaani nilikuwa naelekeza lakini naelekeza na watu wengine. Mimi nakupenda wewe mwenzako, nipe hata kidogo.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi nakupenda. Acha mimi niwahi nyumbani.
Simbo, sikiliza, sikiliza. Mimi sasa hivi wewe umenipanga panga sana. Ushaelewa? Mimi nakuruhusu. Ila ukinidanganya awamu hii, mapenzi mimi na wewe basi.
Unaenda wapi?
Mama, mimi nataka nikatembee.
Umekuwa mkaidi sasa hivi eh?
Ila mama, mimi nimechoka kukaa ndani peke yangu.
Wewe ukuaji wako usisababishe matukio mengi yatokee. Nisikilize, siku ya leo kwetu ni muhimu, hutakiwi kutoka hata mara moja. Toka, nenda ndani.
Unajua nini? Mimi hapa hivi karibuni naenda kufika kule napokewa na watu wakubwa kina Mama Samia, kina Majaliwa Kassim, mimi kitengo, mtu mzito sana. Usinione nalewa huku, nimekuja kufanya starehe tu, wasinione.
Kwa hiyo hapo wewe hapo karibuni hapo unaondoka da.
Asubuhi tu.
Sasa mimi hapa da huko na mimi hapa nataka kwenda da huko. Nataka kwenda.
Wewe unataka kuendelea?
Ndio nataka kwenda.
Ni hivi ulivyo. Nataka kwenda labda.
Hivi hapa da huko.
Wewe mavazi yao unataka kwenda Dar es Salaam tunaishi watu smart. Watu wenye akili. Muonekano kama wa kiprofesa. Wewe una elimu?
Mimi hapa. Mimi hapa kusema kweli hiyo, mimi hapa kusoma huko sijasoma. Mimi hapa sijasoma shule hiyo sijasoma.
Sasa hujasoma. Mavazi yenyewe ndo kama haya. Unataka kwenda Dar. Wewe ukifika kule utaonekana chizi, taira. Tena tukuchoma moto. Sababu da tunaishi watu smart. Ukiingia hivi mdogo wangu utaonekana umeenda kuiba. Sasa sikiza nikwambie. Mimi najitolea kukupa wewe nauli. Nitakulipia nauli.
Pembe, kwa nini uko hapa? Maana muda huu ulitakiwa uwe kwenye kikao.
Tangu jana sijaenda shambani kwangu na sijui mazao yangu yako vipi mpaka sasa hivi.
Huo ni uzembe wako mwenyewe Pembe. Hivi unafikiri mkuu hata kuchukuliaje? Au unataka uwekwe kwenye kikaango? Eh? Ukaangwe, ukaangwe, ukaangwe. Eh?
Basi sawa. Ngoja niende hivi nikaangalie afu baadaye mimi nitakuja.
Umechelewa, umechelewa. Inatakiwa uwahi. Fanya haraka iwezekanavyo. Sasa hivi, sawa?
Sawa, ngoja nikajiandae, wewe tangulia. Nakuja sasa hivi.
Nashukuru. Fanya haraka. Fanya haraka.
Sawa sawa.
Ila kulipiwa namna ya kulipa wanajua. Watoto wa mjini wanajua vizuri tu.
Si nenda kuuza kandolo. Mimi ndani nifike mjini huko hata ikienda kuuza kandolo hiyo. Na baadaye huko na
Sikiliza wewe. Kwa kuwa elimu huna, mimi pia nitakusomesha.
Kwa hiyo nikienda da huko kandolo si ule ndio nipeleka hapo utanipeleka shule.
Wewe sikiliza, sharti moja tu. Natakiwa utafute ya mavazi. Badilishe muonekano.
Nguo au?
Wewe acha kunichanganya wewe, unanichanganya akili yangu.
Mama Nyasimbo.
Niambie mjumbe.
Nadhani ujio wangu unaujua.
Ndiyo mjumbe.
Vipi? Yupo?